Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu yangu Muislam popote pale unaponitazama hivi sasa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikiwa leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2023, tukiwa tupo katika kusubiria tukio la kesho insha Allahu taala, tukio la mjadala baina yetu sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa na ndugu zetu watu wa tariqa. Kwa upande wetu Ahlus Sunnati wal Jamaa, mimi Muhammad Nasr Abdullah Bachu ndiye nitakayekuwa nawawakilisha. Kadhalika katika upande wa watu wa tariqa imekubaliwa ndugu yetu Said atakayekuwa anawakilisha upande huo. Nimependelea kukushirikisha katika taarifa hii muhimu sana kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni kukupa tu taarifa kwamba alhamdulillah nimefika katika mji wa Mombasa tokea siku ya Alhamisi, na jana siku ya Ijumaa walillahi alhamdu nikatoa khutba katika Masjid Yusuf Migadini, na baada ya khutba alhamdulillah nikawatangazia Waislamu juu ya tukio la kesho insha Allahu taala wahudhurie, ambapo ilikuwa inakusudiwa kufanyika katika uwanja wa Tononoka, ambapo hapo ndipo ilipokuwa imekubalika hapo awali. Baada ya kesho, yani siku ya Jumapili insha Allah, tutakuwa na kijimjadala kidogo katika mtazamo wa kawaida, lakini ni mjadala mkubwa kwa maslahi ya jamii. Ni mjadala wa kidini baina yetu sisi Waislamu katika kuelekezana baadhi ya mambo ambayo huyu anahisi huyu hayuko sawa na huyu anahisi huyu hayuko sawa. Ni jambo muhimu sana sana sana. Hili tutalifanya insha Allah kesho kutwa siku ya Jumapili katika uwanja wa Tononoka insha Allah, baina ya upande wetu sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa pamoja na ndugu zetu watu wa tariqa, yani watu wanaofanya fanya maulidi. Napenda kuwahusia ndugu zangu, hakikisheni tunajihimu sana katika kuhudhuria kwenye kongamano kama hilo au mjadala kama huo. Pale kwenye mjadala unaweza ukajifunza vitu vingi kwa muda mdogo. Lakini kadhalika alhamdulillah, twashukuru ndugu zetu na wanafunzi wetu na wageni wetu kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam na kote huko Tanga. Alhamdulillah wameishaingia katika mji wa Mombasa asubuhi ya leo ya siku ya Jumamosi, wamefika salama usalimini. Hii yote ni kuonyesha kwamba tuko tayari kwa ajili ya kukabiliana na jambo hilo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Twashukuru saa hizi tumepokea wageni wa Sheikh Muhammad Bachu. Sheikh Muhammad Bachu alikuja juzi, jana akatoa hutuba Masjid Yusuf. Hawa wageni ndio wamekuja saa hizi na tumewapokea. Twawaambia wageni wa Sheikh Muhammad Bachu, hapa ni Mombasa, karibuni Mombasa. Inshallah kesho Mungu akipenda munakasha utakuweko biidhnillahi, inshallah Mungu akipenda. Shukran.
Na hivi sasa lillahi alhamdu, kama unavyoona hapa nilipo, nipo katika sehemu maalum iliyoandaliwa kwa ajili ya kujisomea somea, alhamdulillah, kwa ajili ya kukamilisha maandalizi ya mwishoni mwishoni kwa ajili ya munakasha huu. Kwa hivyo hii ni taarifa ya kwanza ya msingi sana ambayo kila mmoja katika sisi anatakiwa kuifahamu kwamba alhamdulillah tuko vizuri na tunasubiri munakasha huo. Lakini jambo la pili ambalo ni jambo la msingi ni kutokana na sintofahamu ambayo imejitokeza hapa kati na kati, nayo ni kubadilishwa pahala pa kufanyika tukio hili la mjadala huu kutoka katika uwanja wa Tononoka na badala yake kupelekwa katika pahala ambapo hata haikupendezeshwa kutangazwa mbele za watu kwamba hapo pahala patakuwa ni pahala fulani, bali imeachwa tu watu wajue kwamba mjadala utafanyika na watakaohudhuria ni watu maalum kwa upande wetu na upande wao, waliobakia wote wakae katika TV zao za Al-Ihsan TV, kadhalika Al-Haajar TV, waangalie huko. Sintofahamu hii kutokezea kwake imesababisha baadhi ya maneno ambayo hatukuwa sisi tunayapendelea tuyasikie kwa wakati kama huu, lakini wanaoyatoa huenda ikawa na sababu zao maalum. Maneno haya ni kuelemezewa sisi lawama, au hasatan mimi lawama kwamba nakimbia mjadala huu. Nimetangulia kutaja hapo mwanzo, mimi niko Mombasa mapema tokea siku ya Alhamisi, na jana baada ya kutoa khutba nimetoa tangazo. Ndugu zetu tuliowaalika ambao wenyewe wamependa kuja kushirikiana washakuja, washafika hapa, na Jambo la msingi ni kwamba sisi na wao tulikubaliana ya kwamba mtu yoyote au jambo la kufuatilia munakasha ufanyike pahala gani, atatoka mtu kutoka kwetu na atatoka mtu kutoka kwao, wende wakafuatilie permit ya kiserikali ya kufanyia mjadala katika uwanja wa Tononoka. Tatizo limeanzia hapa, ni kuwa mtu katika wao ambaye alitakiwa afuatane na mtu katika sisi ametoka peke yake kwenda kulifanya jambo hilo, na badala yake, kwa vile sisi hatujui amekwenda kusema nini, amekwenda kufanya nini, baada ya yeye kurudi ndio anatupa sisi taarifa, nimeambiwa hivi kwamba haiwezekani na hivi na hivi na vile. Kwa hivyo tatizo limeanzia hapa, baada ya kukhalifu miadi mtu katika watu wao kusuhubiana na mtu katika watu wetu. Kwa hivyo sio sisi tulioanzisha hili jambo eti kwamba labda tumeanzisha sisi kwenda kupinga hilo jambo kufanyika katika uwanja wa Tononoka, bali kosa limeanzia hapa. Kwa hivyo lengo letu la kuitoa taarifa hii ni kumfahamisha kila Muislamu ya kwamba sisi hatukukimbia mjadala huu na insha Allah tuko tayari katika kukabiliana na mjadala huu. Hivyo baada ya kutokezea sintofahamu hii jana, ilibidi watu wetu na watu wao wakutane haraka sana kwa ajili ya kuangalia nini kifanyike baada ya kuwa tayari jambo la kufanya mjadala huu katika uwanja limeonekana kuwa haliwezekani. Yakajadiliwa aliyojadiliwa, lakini kauli ambayo watu walitoka nayo pale ni kuwa pahala popote panapokwenda kutafutwa ni lazima wafuatane mtu wetu na mtu wao, kwa sababu chanzo kinachoonekana hapa kilichosababisha hili sintofahamu ni kwa sababu pahala alikwenda mtu wao peke yake, hatuwezi kujua huko kilitokezea kitu gani. Na alhamdulillah, baada ya kuwa walishikana kwa pamoja kuanzia jana usiku mpaka leo, alhamdulillah taala, kutafuta hiyo sehemu ya kufanyia hapo pahala, alhamdulillah wamefanikiwa, wamepapata pahala, kila mmoja ameparidhia, na alhamdulillah hizi hapa ni risiti ambazo pamekwisha lipiwa pahala hapo kwa makubaliano ya kufanyika kwa ajili ya idadi ya watu, kwa ajili ya idadi ya watu maalum. Yote haya tumeyafanya au tunayafanya ili kuwaridhisha wao na mwingine yote afahamu kwamba sisi hatukimbii mjadala. Sisi hatukimbii mjadala, tuko tayari wakati wowote kuanzia hivi sasa, na alhamdulillah muda umebakia mchache sisi kutena. Na yule mtu ambaye anahisi kwamba sisi tunakimbia mjadala au amekwisha kutangaza kwa watu kwamba sisi tunakimbia mjadala, sisi tutamwambia amche Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na akiendelea kueneza kwa watu kwamba sisi tunakimbia mjadala, basi tumwambia sisi tuko tayari kufanya naye kiapo mbele za watu. Kama sisi kweli ni sababu ya kufeli jambo hili kufanyika katika uwanja wa Tononoka, basi tuko tayari sisi kulishana naye kiapo ili laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala ziwe juu ya muongo, binaan ala qawlihi tabaraka wa ta'ala, qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Allah Subhanahu wa Ta'ala hii ndiyo ameweka njia ya kuwapizana au kuwapishana ili ijaliwe laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yule atakayekuwa muongo juu ya hili. Ni sisi ndio tumesababisha kufeli mjadala Tononoka au ni wao ndio wamesababisha kufeli huu mjadala Tononoka? Suluhisho hili jambo ni kiapo tu basi. Kwa hivyo insha Allah Taala taarifa hii itafika kwa watu wote. Insha Allah tunaomba kesho watu wakae majumbani mwao, watulizane vizuri bila ya kufanya fujo pahala popote, waangalie mjadala mwanzo mpaka mwisho, na insha Allah Mwenyezi Mungu atajalia watu watanufaika sana katika mjadala huu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.